The new Note.
Infinix, the future is now.
Jarida la Forbes limemuondoa star wa reality TV na mjasiriamali wa nchini Marekani Kylie Jenner kwenye orodha yake ya mabilionea na kuishutumu familia yake kwa janja janja ya kuongeza sifuri kwenye biashara yake ya vipodozi. Forbes limedai familia hiyo ilienda mbali zaidi kwa kumtambulisha mtoto wao huyo wa mwisho kuwa ni tajiri kuliko ukweli ulivyo. Kwa hatua hiyo, Forbes wamefuta kile walichokiandika mwaka 2019 kuwa Kylie ni bilionea aliyejitengeneza mwenyewe, yaani self-made billionaire. Mwaka jana walipomtangaza hivyo, Forbes walikosolewa vikali kwa madai kuwa utajiri wa Kylie si wa kujitengenezea mwenyewe, bali amezaliwa na kukulia kwenye familia ya Kardashian ambayo ni tajiri. Kylie ameingiza fedha zake nyingi kupitia makampuni yake ya Kylie Cosmetics na Kylie Skin. Mwaka jana alitangaza kuwa aliuza asilimia 51 ya hisa za kampuni yake kwa kampuni kongwe ya urembo Coty kwa dola milioni 600. Hata hivyo, Forbes limedai kuwa kwa mujibu wa taarifa walizopata toka kwa Coty, kampuni ya Kylie ni ndogo na haiingizi faida kihivyo kama ambavyo wamekuwa wakiaminisha vyombo vya habari. Baada ya kujiridhisha, Forbes wamedai Kylie sio bilionea na sasa wamekadiria utajiri wake ni chini ya dola milioni 900. Kufuatia kulipuliwa na Forbes, Kylie ametumia Twitter Ijumaa hii kuwajibu akisema, "Hiki kwanza ni kitu gani nimeamka nacho? Nilidhani ilikuwa ni tovuti ya kuheshimika. Ninachoona ni namba za maelezo yasiyo sahihi na makisio ambayo hayajathibitishwa. LOL. Sijawahi kuomba wadhifa wowote au kujaribu kudanganya kufika huko kamwe." Ameongeza, hadi kutengeneza marejesho ya kodi ambazo zimegushiwa. Huo ndio ushahidi wenu? Kwa hiyo mlidhani zimegushiwa? Yaani hiki ni nini ninachokisoma? Lakini ni sawa, nimebarikiwa zaidi ya miaka yangu. Nina binti mrembo na biashara iliyofanikiwa na ninaendelea vizuri kabisa. Naweza kutaja vitu 100 vya muhimu zaidi kuliko kuumizwa kichwa kuhusu kiasi gani cha fedha nilichonacho.